Habari za wakati huu, karibu katika makala haya ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Nikupitishe kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo kama ilivyo kawaida. Jina langu ni Omar Katanga, karibu sana. Azam FC imekuwa timu ya kwanza kutinga hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, Kombe la Kagame, katika michuano inayoendelea hapa Dar es Salaam. Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Messager Ngozi ya Burundi unakuwa ni ushindi wao wa pili mfululizo wa kundi B, lililofanya mpaka sasa waendelee kuliongoza kundi hilo wakiwa na alama 6. Mechi ya mwisho kwao itaamua tu kama wanamaliza kinara ama kwenye nafasi ya pili wakati wakicheza dhidi ya KMKM kutoka kule Zanzibar. Kocha wa Azam FC VVA Bahati anasema lengo lao la awali la kucheza hatua inayofuata tayari limekwisha timia.
Kwa Paul Peter.
Hatuwezi kusema kama tunaweza kupokua kuwa wabingwa, tuseme hivyo, lakini ni kusema tulikuwa tunatarajia kuvuka hatua ya pili. Tukivuka hatua ya kwanza tunaenda kwa hatua ya pili, tutapata gesi ya kuandaa nusu finali. Ni kwamba naweza kwamba ni vizuri tunaenda kwa nusu finali, lakini tutaiandaa. Tukisema kama tutakuwa mabingwa tuweze kusema hivyo, ni kwamba tutacheza nusu finali, huenda tukimaliza nusu finali kwa matokeo tunaweza kuwa tayari, tukipata njia tunaweza kusema tutafika finali. Ukitizama kundi tunalo ni hatuwezi kuongeza mtu. Hatuwezi kuongeza mtu kwa nini? Kila tulijaribu kugawa makundi, wale wenye hawapo leo walicheza ligi, wenye waliopata muda wa kupumzika ili watizame kwenda kwenye pre-season ya timu. Hakuna mtu, ni kundi leo umeona leo na mechi ya kwanza ni hao watacheza mpaka mwisho wa mashindano.
Na muda mchache tu uliopita kundi B limekamilisha mechi yake ya pili ambayo iliwakutanisha KCCA ya Uganda na KMKM. Dakika 90 zimeshuhudiwa KCCA imeibuka na ushindi wa bao 1-0. Ukiachilia mbali hapo, tuangalie pia taarifa mechi ya mwisho ya makundi zote, mechi za mwisho zote za makundi zitachezwa Jumamosi Agosti 7 majira ya saa 10 jioni pamoja na ile saa 1 usiku. Miongoni mwa mechi zinazosubiriwa kwa hamu ni ile ya wananchi Yanga ambao watakuwa wenyeji wa mabingwa wa Uganda Express FC. Mpaka sasa Yanga haijaonja utamu wa kupata alama tatu kunako mashindano haya kwenye mechi zake zote mbili za mwanzo, na wanakutana na Express ambao wanaongoza kundi A wakiwa na alama 4, alama 2 juu ya klabu Young Africans. Bila shaka kwa mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga wana matumaini makubwa na kikosi chao kuelekea mechi hii ambayo watahitaji wapate ushindi pekee ili kutinga hatua ya nusu fainali itakayofufua matumaini ya kombe la Kagame msimu huu kusalia tena hapa Tanzania. Na tuangalie pia taarifa kwa upande wa Express yenyewe inajivunia siku mbili hizi za mapumziko kuwa zitasaidia kwa kiasi kikubwa kurejesha utimamu wa mwili na akili kwa wachezaji wake, huku baadhi ya wale ambao wako ni majeruhi afya zao zinaonekana kuanza kutengemaa. Kocha mkuu wa kikosi hicho Waswa Bosa amesema walikuja Tanzania na kucheza mechi yao ya kwanza wakiwa hawana utimamu, lakini mechi ya pili imedhihirisha kuwa kweli walitaka taji hili. Usisahau kuwa Express FC ndiyo itakayowakilisha Uganda kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu mpya utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Hivyo mafanikio chanya kwenye kombe la Kagame yataongeza ari ndani ya kikosi chao.
Tulikuwa tunacheza game ya kwanza tulikuwa chini, game ya pili afadhali, at least hao wachezaji wanahamusha fitness level yao. Sasa tunaenda cheza hii game ya Yanga. Yanga is team nzuri, kuna wachezaji wazuri na coach wazuri, lakini sisi tunategemeana, tunataka tutafute kama 3 points kama 1 points, tunataka kuwa kwa top ya table.
Nao baadhi ya wachezaji wa Express wameonyesha dhamira ya kuzisaka alama tatu kwa udi na uvumba hiyo Jumamosi, licha ya kukiri ubora wao mkubwa wa kikosi cha Yanga wanavyokiona.
Naona kwa tournament hiyo timu zote zinajitahidi kwa kufanya vizuri, lakini na sisi tuko tayari kwa kufanya ya uwezo wetu. Tunajitahidi kwa mazoezi, tunawasikiliza waongozi wetu. So tunajua Yanga ni timu kubwa, lakini na sisi tulikuja kwa kupambana na tuna imani kama game hiyo tutafanikiwa kushinda. Tuko mbele ya timu zote, nadhani tuko vizuri, tutajitahidi kubaki kwa hiyo nafasi. Tuangalie kama game inafuata tufanikiwe kushinda, alafu tuende kwa semi-finals. Hapo tutajitahidi tena zaidi kwa sababu tunataka tuondoke mjini hii na tukiwa na tumechukua nani kikopo hicho.
Tournament hii ilikuwa iko ngumu kidogo, kwani group yetu timu zote zilikuwa za nguvu.
Lakini tunataka tujitahidi game tunaenda cheza, tunataka tuifunge hivi tuende kwa semifinals.
Na tutupie kisogo michuano hii ya Kagame, na sasa tuelekee katika upande wa mchezo wa masumbwi kuelekea usiku wa malipo ambapo tutawakutanisha mabondia Dullah Mbabe na Twaha Kiduku Agosti 20 mwaka huu. Bondia Dullah Mbabe ametamba kulipiza kisasi kwa mpinzani wake baada ya kupoteza mpambano uliopita. Sports Lady Timzo Kalugira anakuja na undani wa taarifa hii.
Ni Agasti 20 mwaka huu. Hakika unaposikia kwamba kimenuka, na mimi nakwambia kitanuka, ni kati ya wababe wawili wa masumbwi, na maanisha Dullah Mbabe pamoja na Twaha Kiduku kutoka kule Morogoro. Dullah Mbabe yeye yuko hapa jijini Dar es Salaam.
Onyo langu kwa sitawe mwache.
Leo hii sisi ambao tuko hapa makao makuu ya Azam TV jijini Dar es Salaam tumeweza kutembelea maeneo ya jirani kabisa na kambi yake anapojinoa, kwa maana ya Dullah Mbabe. Nataka kujua msuli wake uko sawa sawa. Dula, sasa hivi bado siku kadhaa zipo, maandalizi yako vipi?
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko poa. Na vile vile nashukuru timu Dula yote ikinisapoti. Na kuelekea tarehe 20 kwamba hamna pressure. Hamna pressure, hamna morali. Yaani kwamba tunakwenda, unajua sasa hivi tuliamua kuingia chaka. Tumeingia chaka, tunasaka kimya kimya. Unajua tunasaka kimya kimya, lakini
Kama mwizi anavyosakwa kimya kimya.
yeah, kama mwizi anasaka kimya kimya kwa sababu unajua mtoto ashakula ya mbuzi, ameshaota na mapembe juu. Kwa hiyo yani lipi hapa hiyo, yani kwamba afe mtu yabaki mtu. Kidharamu afile muno yasigale muno. Tukutane tarehe 20.
Mimi nataka nisimame bwana, twende tukakutane na mashabiki wake wa Dula. So umesikia anasema wana timu Ngome wako hapa pembeni yangu, tupate fursa ya kuwasikia.
Nikiwa shabiki wa Dullah Mbabe mnyama. Sisi tuko pamoja, tunasema kwamba imbombo ngafu kapala fumbi, yani wamechokoza nyuki huko waliko wajipange. Kwa kweli nasikitika sana, namuonea huruma. Hey, kazi unayo.
Bwana anasema kazi anayo. Niambie mwanangu.
Tunaamini kwa mazoezi aliyoyapata Kiduku ajiandae. Kijana kaiva. Alisema mwenyewe aling'atwa na mbuzi, hasa mbuzi kaota mapembe. Sasa tunaenda kuyakata mapembe tarehe 20.
Kwa mazoezi aliyopata hapa Ngome mpaka saizi tu anaisamisha kufa. Maana jamaa kajifua,
Kabisa kabisa.
Aje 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 aje.
yuko vizuri. Yaani Twaha Kiduku kwa aliko namwambia bora akimbie tu.
Aje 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 aje.
Bwana, hao ni mashabiki wa Dullah Mbabe ambao wanasema kwamba wako tayari na wenyewe wanasema kwamba Twaha Kiduku njoo. Hayo yalikuwa ni hapa jijini Dar es Salaam kwenye kambi ya Dullah Mbabe. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Tilipu hii patachimbika sana. Kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea na Mshikemshike viwanjani. Usiondoke. Karibu tena katika makala haya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga na tuangalie sasa taarifa ya uchaguzi ambako Jumamosi ya Agosti 7 mwaka huu kule mkoani Tanga kutafanyika uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF kumpata rais na wajumbe wa kamati tendaji watakaokaa madarakani kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Wallace Karia anakwenda kwenye mkutano huo kuomba ridhaa ya wajumbe wa mkutano mkuu kumuidhinisha tena kuwa rais wa TFF kwa muhula wa pili, akiwa ndiye mgombea pekee katika nafasi hiyo. Wengine ni wajumbe wa kanda namba 1 mpaka 6. Na tungali bado tuna utazama uchaguzi huo. Aliyewahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF na mwenyekiti wa zamani wa chama cha soka mkoa wa Mwanza MZFA Jumbe Odessa Magati amewataka wapiga kura kuchagua watu wenye weledi na wenye nia ya dhati kabisa kufanikisha maendeleo ya mpira wa miguu kuanzia kwenye mikoa husika wanayotoka. Magati amesema watu wengi wanazungumza kuhusiana na kiti cha juu cha urais, lakini wanasahau kuwa kabla ya urais kuna ngazi za wajumbe kupitia kanda mbalimbali ambao wana jukumu la kumsaidia rais kama kuendeleza gurudumu la soka. Ameongeza kuwa ili malengo ya rais wa TFF katika kuleta maendeleo ya soka yaweze kutimia, anahitaji wajumbe makini wenye ushawishi na uwezo wa kujenga Hoja kwa maslahi ya mikoa yao na nchi kwa ujumla wake.
Katika uchaguzi wa TFF watu wanazungumzia sana rais wa TFF, lakini wanashindwa kuzungumzia aina ya watu tunaowataka kwenye kamati ya utendaji. Kamati yetu ya utendaji ya TFF inachaguliwa sasa hivi, kuna kanda zimegawanywa, nafikiri ni kanda 7 Lakini nataka niwaambie kuna wajumbe ambao wanaomba kupiga kura ambao hawajui hata baadhi ya wilaya za mikoa wanawakilisha. Nataka kuzungumzia nini? Nataka kusema kwamba viongozi ambao wanachaguliwa kwenye kamati ya utendaji taifa lazima ni wale wanaoakisi maendeleo ya kweli ya shughuli zinazofanyika katika mikoa, katika kanda zao. Niwaambie baadhi ya wilaya katika nchi, 75% za wilaya hakuna uwanja unafaa kuchezewa mpira. Hakuna. Sasa shida iko wapi? Shida iko kwenye kamati ya utendaji ya taifa. Je, tuna wajumbe ambao wana reflect kule wanakotoka? They don't care. Wanakwenda kufanya uchaguzi na kuchagua viongozi wa juu tu. Na waomba wabadilike. Kwa lazima viongozi hawa waweke wajumbe wa kamati ya utendaji wanakwenda kupigania maslahi ya mikoa yao. Na lazima kuwe na kitu ambacho kinafanya hawa wawe accountable. Kwa maana ya kwamba kuwauliza nyie huko mnakotoka mmefanya nini, ili tukiwachagua tuwatafsiri katika eneo kubwa zaidi.
Wakati hayo yakiendelea, shirikisho la soka Tanzania TFF linataraji kukabidhiwa rasmi mradi wa ujenzi wa kituo cha michezo kilichopo Mnyanjani mkoani Tanga mwezi Oktoba mwaka huu mara baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza. Ukitumia zaidi ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania, mradi huo unakamilika kwa hatua yake ya kwanza katika kipindi cha mwaka mmoja kama ilivyoahidiwa mwezi Septemba mwaka jana wakati wa utilianaji saini na kampuni iliyokabidhiwa tenda ya ujenzi wa vituo hivyo kule Tanga pamoja na Kigamboni. Mapema leo Rais wa TFF Wallace Karia akiambatana na makamu wake Athumani Nyamlani walikuwa na ziara fupi ya kuwaonesha wajumbe wa kamati ya utendaji ya TFF juu ya hali inavyoendelea katika mradi huo wa Tanga.
Leo tumeleta wajumbe wa kamati ya utendaji kukagua mradi huu wa Tanga. Ni mradi ambao unaendeshwa sambamba na mradi wetu mwingine pale Kigamboni na ambao umepata ufadhili wa FIFA. Kwa hiyo wajumbe wamejionea hatua ambayo umefikia. Mradi huu unatarajiwa kukamilika au kukabidhiwa kwa TFF mnamo mwezi wa Oktoba, na kwa asilimia kubwa, kwa maana asilimia 80 mpaka 85 ya mradi ya structures katika phase hii zimeshakuwa tayari. Tumeona ujenzi wa pichi, tuna pichi mbili, kwa maana kuna pichi ya kwanza hii ni artificial na ile nyingine itakuwa na natural. Artificial tunaona wako katika hatua ya mwisho, na ule natural tunaona sasa wanaweka udongo ambao utatumika kwenye kuotesha majani. Tuna majengo kwa maana ya jengo lile ambalo litatumika kama madarasa kwa asilimia 90 lishakuwa tayari. Jengo la mbele yetu hapa ni jengo la utawala, nalo kwa kiwango kikubwa nalo zaidi ya asilimia 80 lishakuwa tayari. Na kule nyuma kunakoonekana ndio jengo ambalo litatumika kama hostel, na tunavyoliona sasa liko katika hatua za mwisho kukamilika. Kwa hiyo ni imani yetu kabisa kwa kasi ambayo mkandarasi anaendelea nayo ni kwamba ujenzi huu utakamilika kama ilivyopangwa mnamo Oktoba na kukabidhiwa kwa shirikisho.
Na tuangalie sasa zawadi za mshindi wa kwanza kwa mashindano ya Asas Half Marathon kwa kilomita 21. Anataraji kupata ng'ombe kwa mshindi wa kike na kiume, huku mshindi wa pili atapata shilingi milioni 1 na watatu atapata 700,000 na wengine watazawadiwa medali za ushiriki. Taarifa kamili na Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Unaona hii
Akionyesha zawadi hizo mbele ya waandishi wa habari, mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Moyo amesema kila mshiriki atakabidhiwa medali na kusisitiza umuhimu wa kujikinga na maambukizi ya korona mara wanapoingia uwanjani.
moja ya mambo ambayo maelekezo ya wataalamu wetu wa afya katika moja ya kujikinga na maradhi ya Uviko 19 maana COVID ni kwa watu kufanya mazoezi. Kwa kuletwa marathon Iringa ni kwanza kuunga mkono juhudi ya serikali kwamba watu tunatakiwa tufanye mazoezi, lakini mbali ya kufanya mazoezi inawafanya watu ambao watashiriki kwenye marathon ile kuwa fit.
Naye mmoja wa waandaaji wa Asas Half Marathon Steven Magombeka anasema kwa msimu huu zawadi zitaweza kutolewa kwa watoto ili kuweza kuhamasisha watoto kuanza kushiriki mapema zaidi.
Kwa upande wa michezo pia tunahamasisha sana kwa watoto waweze kushiriki, na ndio mwanzo mzuri wa kuweza kuwajengea mazoea Ya kuweza kufanya mazoezi.
Lakini nao baadhi ya wasanii ambao ni mabalozi wa Asas wakaeleza hisia zao juu ya mashindano hayo.
Asas Half Marathon zina mifumo, na kwa uzuri kwa sababu OCD yupo, nimemwambia kuna watu wanakosa mfumo wa ukimbiaji kwenye hizi mbio. Kila kitu kinakuwa na utaratibu wake. Asije mtu akashinda, lakini kumbe huyu alivyokimbia alivyoshinda kumbe ni ana asili ya wizi. Unajua kuna mtu anakimbia, nasema huyu anakimbia kwenye mfumo wa kweli wa Asas Half Marathon au kibaka.
Sipatikane mtu akupata udhuru wowote aje, kwa maana hii ni historia. Kama ambavyo tuweza kuandika historia ya kutoka Iringa kwa miguu mpaka hapa tukiwa tunawakilisha Asas.
Asas Half Marathon inatarajiwa kufanyika Jumamosi tarehe 7, ambapo washiriki 700 kutoka mikoa mbalimbali wanatarajia kujiandikisha na kushiriki. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Tuiangazie sasa taarifa. Baadhi ya wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba wametoa rai kwa wanachama wenzao kuendelea kuungana kwa pamoja kwa lengo la kufanikisha lengo kubwa la klabu ya Simba la kunyakua ubingwa wa Afrika. Wanachama hao wanasema miaka 5 nyuma walikuwa na kumbukumbu mbaya ya kukosa kuona soka safi kikosini pamoja na mataji muhimu, lakini sasa wanaelekeza nguvu kwenye kuboresha penye uhitaji. Wamesema hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari walioitisha kwa lengo la kuahidi kuendelea kuvijaza viwanja wakati wote ambapo klabu yao ya Simba inaposhuka dimbani.
Tunaamini mpaka miezi miwili ijayo Simba itakuwa imesogea karibia na vilabu vingine kama Ahali, Esperance de Tunisi, Raja Casablanca Morocco. Tunataka tuwe bora na kuwaomba viongozi wa klabu ya Simba watuandalie Simba Day mapema, ambayo ya msimu huu inaweza kawa funika bovu kuliko Simba Day zote zilizopita katika nchi hii. Tutatengeneza kitu, tutaujaza ule uwanja kuliko watu wanavyotufikiria nje. Sisi ndio mashabiki na sisi ndio wenye Simba yetu, na sisi ndio wenye machungu na Simba yetu.
Kinacholetwa ndani ya Simba na kinachofanyika kwa uongozi wetu ni kuhakikisha sisi mashabiki tunapata furaha. Mashabiki tunachokihitaji kwenye timu yetu ni kuhakikisha tunapata timu yenye uimara, timu ambayo itatupa matokeo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, timu ambayo itatutoa kidedea kama wana Simba kuifanya tunakwenda kulichukua kombe la klabu bingwa Afrika, na inshallah mwaka huu inawezekana. Na hii itatimia kwa niaba ya nguvu ya mashabiki. Sisi wenyewe ndio nguvu hii itatimia. Sisi kama mashabiki popote ambapo timu yetu ipo tutakuwepo.
Mwili wa aliyekuwa kocha wa klabu kadha hapa nchini na kuzipandisha kucheza ligi kuu soka Tanzania bara Hassan Banyai utasafirishwa usiku huu kutoka Dodoma kupelekwa Dar es Salaam nyumbani kwake tayari kwa mazishi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Allen Silveri.
Nyumbani kwa marehemu Banyai jijini Dodoma, ambapo vilio na simanzi vimetawala kufuatia kifo cha kocha huyo maarufu hapa nchini kilichotokea katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Banyai ambaye amefundisha klabu kadhaa ikiwemo Njombe Mji na Geita Gold FC amefariki akipatiwa matibabu, ambapo mtoto wa marehemu anatueleza ratiba ya mazishi ilivyo.
Mpaka sasa utaratibu unaendelea wa kumsafirisha kutoka hapa Dodoma kwenda Dar es Salaam ambako mazishi ndiko yatapofanyika Kiwalani, na tunatarajia mazishi yatafanyika kesho siku ya Ijumaa. Kweli familia natoa shukrani sana kwanza kwa wakazi wa Dodoma ambao wamewekeza tangu baba anaumwa, lakini mpaka katika msiba hapa. Tunashukuru sana pia serikali kupitia Wizara ya Fedha ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa mstari wa mbele katika kutushika mkono.
Watu kadhaa wamefika nyumbani kwa marehemu wakiwemo wachezaji wa zamani ambao wamemueleza marehemu na namna watakavyomkumbuka.
Banyai niliwahi kucheza naye timu mbalimbali ikiwepo Bandari, lakini na timu zetu za mtaani hizi. Lakini vile vile mwalimu Banyai aliwahi kunifundisha katika timu ya mkoa wa Temeke. Baadaye tulipoteana kidogo kwa muda, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu alitukutanisha tena hapa Dodoma baada na yeye kuhamia hapa Dodoma.
Kwa ni mtu wa karibu, mcheshi ambaye anatoa hamasa kwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja, Lakini pia katika hamasa kubwa nyingine alionipa ni kunishawishi na mimi niweze kuwa mwalimu wa mpira baada ya kuacha kucheza mpira wa ushindani hapo zamani. Na mimi kweli nimeshawishika kuingia katika ualimu, na kuna vitu ambavyo tulikuwa tunashauriana na kushirikiana katika eneo hilo.
Mwili wa marehemu Hassan Banyai unatarajiwa kuzikwa hapo kesho Kiwalani jijini Dar es Salaam. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Pumzika kwa amani mwanamichezo Hassan Banyai. Kwa nukta hii tunamaliza makala haya Mshikemshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga, hadi wakati mwingine, usiku mwema.